Triple King Bugatti Dela Boss, habari yako?
Salama, niko fresh, niambie.
Poa kabisa. Kesho mnakwenda kwenye mchezo, kwa sio mchezo mwepesi wala sio mgumu kihivyo, lakini nataka tujue nini maandalizi yenu mpaka sasa hivi kuelekea mchezo wa kesho, Mbeya Kwanza wakiwa wanakwenda kuwakaribisha Yanga Sports Club.
Maandalizi yetu yako vizuri na kila kitu kiko sawa, na kusema kweli tunao wachezaji ambao watakosekana kesho kama alivyosema mwalimu katika press ya leo. Lakini unajua tumesajili wachezaji kwa malengo maalum. Tuna wigo mpana wa wachezaji ambao tunaamini watatupa matokeo jioni ya kesho. Mechi kwa vote vile itakuwa ngumu, lakini tumetoka kutoka sare mechi ya mwisho dhidi ya Namungo. Kwa Yanga unaojua wewe haiwezi kukubali tena kupata sare mechi mbili. Kwa hiyo tunataka points tatu. Tunataka points tatu tukiamini mechi hii ndio mechi ngumu kubwa kabla kwenda kuwakabili wapinzani wetu au watani wetu tarehe 11. Kwa hiyo kitakuwa kipimo kizuri kabla kwenda kuwakabili wapinzani wetu, na naamini tutashinda inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na kwa mipango na maarifa tulionayo kama Yanga.
Mbeya Kwanza ndo mara ya kwanza mnakwenda kucheza nao, wamepanda ligi kuu msimu huu. Nini unakiona na pengine ulishapata nafasi kuangalia toka michezo yao ya kwanza mpaka kufikia hapa, unasema kwamba wana mapungufu mtaenda kuyafanyia kazi?
Of course kazi hiyo ni kazi ya coach, kuangalia wapinzani ubora wao na udhaifu wao. Sisi tunaangalia kwa juu juu tu, tutakwambia tu hiki hiki, lakini hiyo ni kazi ya coach na staff wenzio wa benchi la ufundi ambayo kwa vyovyote vile atakuwa amefanya kazi, ameshawaona Mbeya Kwanza. Uzuri Azam TV siku hizi wanatumwagia uhondo, kwa hiyo tunawaona na coach wetu atakuwa amewaona, bila shaka anajua aenda kukutana timu ya aina gani, wanatumia mbinu gani, watakwenda kucheza kwa staili gani, na bila shaka ameshapanga namna sahihi ya kwenda kuwakabili Mbeya Kwanza kutokana na staili yao ya wanaocheza.
Mechi yenu ya mwisho na Namungo mlisema kwamba uwanja wa Ilulu ulikuwa ni changamoto kwenu, lakini tumekuja hapa katika uwanja wa Sokoine unaonekana uko bora. Je, yeah, inaweza kuwa ni kipimo tosha cha kupata matokeo mazuri kwenu?
Yes, kuna nafuu, huwezi kukompea uwanja huu na ule, kuna tofauti kidogo, huu na nafuu. Kwa hiyo bila shaka mwalimu wetu atatumia hiyo nafasi kuweza kupata points tatu na kutumia uwanja kupata points tatu. Unajua hivi ndio viwanja tulivyo navyo Tanzania. Yaani hatuna nchi nyingine ya kwenda kukimbilia, lazima tuvichezee hivi hivi. Tumepata ubingwa mara 27 katika nchi hii kwa viwanja vya aina hii, na pengine wakati mwingine tulipata katika viwanja vya hovyo au vibovu zaidi kuliko hiki tunakwenda kucheza. Ukitaka kuwa bingwa lazima ushinde katika kila mahali, hasa katika viwanja vigumu vigumu. Tunataka ubingwa, tunataka ushindi na insha Allah tutaupata.
Kuna wachezaji ambao mwalimu amewamention pale kwamba watakosekana kwenye mchezo wa kesho. Je, tutarajie kwa hao ambao watapata nafasi watafanya vizuri kama vile ambavyo wengine?
Of course lazima wafanye vizuri. Wamesajiliwa kuchezea Yanga. Yanga ina wigo mpana, hawajasajiliwa kuchezea Nyera United au kuchezea timu za mtaani mtaani. Wamesajiliwa kuchezea Young Africans na wanajua wana Yanga wanataka nini, wanajua wananchi tunataka nini kesho na tunataka nini kwenye ligi ya msimu huu. No doubt tutashinda insha Allah.
Tunataka kusikia neno lako sasa, unawaambia nini wananchi ambao kesho wanatarajia kuja uwanjani kushuhudia mtanange huo?
Waje kwa wingi, waje kutushangilia, waje kutusupport, waje kuona mabingwa mara 27. Yanga hii haijacheza bado huku nyanda za juu kusini, kwa hiyo kesho ndio mechi ya kwanza kuja kucheza huku. Waje waone pira lililotengenezwa kwa asali ya kitabo na kitapa na kitabi.
Ndio, usingoje kwanza la mwisho bwana. Jana pira umeliona? Kwanza tuna support hata nchi wenzetu wanapokuwa wanacheza. Simba jana wamecheza pale na Red Arrows ya Zambia, lakini pia performance ilikuwa ni nzuri. Wewe una kipi? Unasema kwamba tarehe 11 wao wanasema lazima wanahakikisha kwamba wanatoa knockout.
Mimi nadhani niko hapa kwa ajili ya Yanga na sioni sababu ya kuwazungumzia wapinzani wetu, na kama nilivyokuambia, mimi na bahati mbaya moja ambayo labda nimeumbwa nayo, mimi nashughulika na nililonalo, sishughuliki na ya kwao. Kwa hiyo hata sikuangalia mechi yenyewe, kwa hiyo lazima niwe mkweli. Mimi mechi yao wale naangalia mechi moja tu, wakicheza na Simba, Simba wakicheza na Yanga, Yanga, yani nilivyokuwa huko nilikuwa naangalia wakicheza na, yani hivyo ndio utamaduni wangu.
Ipi? Kwa kushughulishi.
Yaani wala siangalii, mimi sio kazi yangu kuangalia. Mimi na kwanza, yani wewe Jumapili jana mimi niache kukaa na familia yangu, nende zangu bichi, nikakae na familia nile mishikaki ya kuchoma, nikaangalie timu ambayo matokeo najua, lakini sisi kutoka wewe umeniambia habari ya performance, mimi nakwambia kwamba kuhusu swala la kuangalia.
Bugatti, hata matokeo hujui ngapi? Morrison kaupiga mwingi sana.
Sawa, si ndio maana bana. Wewe unajua tofauti ya wale na sisi na yani wale.
Ipi hiyo?
Unaijua tofauti ya wale?
Ndio nipate kwako Bugatti.
Wale wanasifiwa performance ya kikosi. Sisi mechi ikishaisha inazungumziwa performance ya kikosi. Always wao toka msimu huu umeanza, wakimaliza mechi wanazungumziwa performance ya mchezaji mmoja mmoja. Maana yake ni kwamba hawana teamwork, hawana performance ya team. Wanakuja leo wanasifiwa huyu, kesho mchezaji huyu, kesho kutwa huyu, lakini sisi nasifiwa team, the way tunavyocheza. Ndio tofauti ya wao na sisi, na tutawaonyesha hiyo tofauti tarehe 11. Hatuzungumzii mchezaji mmoja, tunazungumzia team. Sisi hatuzungumzii mchezaji mmoja mmoja. Leo anazungumzia huyu, kesho kutwa huyu, mtondogoo huyu. Sisi tunazungumzia kikosi, ubora wa kikosi, sio ubora wa mchezaji mmoja mmoja. Kwa hiyo kesho yule ana flop anasifia mwingine, kesho kutwa ana flop huyu anasifia mwingine. Sisi tunasifia kikosi. We have a squad, we have a team, sio we have a individual. Kila mtu anakuja leo ana perform vizuri, kesho kutwa akishakaa kidimbwi, kesho kutwa performance imeshuka. Sitaki mimi.
Haya, Bugatti huyo maneno yake nichombeza. Nimemuuliza kuhusiana pia na performance jana ya Simba na pamoja na Red Arrows, ikiwa ni kombe la shirikisho barani Afrika, mchezo wa kwanza ambao umecheza jana katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Tumesikia maoni yake. Yeye anasema kwamba anajua tu matokeo yalikuwaje, lakini hajui nani alishinda. Mimi naitwa Jenny Kishai, mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga. GF Trucks and Equipment Limited, hawa ni wauzaji na wasambazaji wa malori aina Faro, lakini pia mashine aina XCMG. Merere Sportswear hawa wanapatikana Kariakoo, ni wauzaji wa vifaa vya michezo mbalimbali kwa bei ya jumla, lakini pia reja reja. K4 Security, mabingwa wa ulinzi bora na salama. Mpenja TV tupo hapa katika uwanja wa Sokoine, ikiwa Yanga Sports Club wanafanya mazoezi yao ya mwisho kabisa kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC siku ya kesho Jumanne tarehe 30 ya mwezi wa 11 mwaka 2021 majira ya saa 10 za jioni. Mbeya Kwanza wakiwa wanakwenda kuwakaribisha Yanga Sports Club. Endelea kufuatilia Mpenja TV kote kwenye mitandao ya kijamii, tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV. Mimi naitwa Jenny Kishai, mwenzangu nyuma ya kamera ni Asha Kabuga.
Karibu sana hapa Merere Sportswear, furaha ya wanamichezo inapopatikana hapa. Tutakuuzia kila kifaa cha kimichezo ambacho unakihitaji, jezi ya timu yoyote ile ambayo unahisi unaipenda, unaishabikia, lakini hata kama unahitaji kutoa zawadi ya jezi kwa mtu yoyote, karibu tukuhudumia hapa Merere Sportswear. Instagram tunapatikana kwa jina la Merere_Sportswear. Tuna huduma nyingi sana, mipira ya kisasa kabisa tunakuuzia kwa bei nafuu kabisa, bei ambayo anayeweza Mtanzania yoyote ule. Karibu sana, tuna huduma nyingine nyingi sana, tuna print jezi bwana, popote pale unahitaji, basi Merere Sportswear tunahakikisha tunakuwekea katika namna ambayo wewe unataka kwa bei nafuu kabisa. Socks za mpira wa miguu, socks unazotaka wewe za michezo. Tufuate Instagram, andika Merere_Sportswear, kwa sababu sisi tupo kwa ajili ya kung'arisha muonekano wako wa kimichezo. Karibu Merere Sportswear hapa Kariakoo, mtaa wa Mafia, mkabala na jengo la TTCL. Ukifika tu mtaa wa Mafia, kwenye mataa ya mtaa wa Mafia, uliza Merere Sportswear ni wapi, utapaona. Karibu bwana. Inaitwa Lwatan Abdulaziz, mpaka wakati mwingine.